Wafanyakazi wa ofisi ya Bunge na ofisi ya Waziri Mkuu wametakiwa kuwa na uelewa mpana kuhusu nafasi yao katika mchakato na mipango mbalimbali ya sera na sheria zinazotungwa ili ziakisi na kujibu changamoto halisi zinazowakabili Watanzania. Akizungumza wakati akifungua mafunzo ya uchambuzi wa sera na matumizi ya tafiti kwa watumishi hao yaliyoandaliwa na taasisi inayojihusisha na utafiti katika masuala ya uchumi na maendeleo REPOA, Katibu wa Bunge Stephen Kagaigai amesema kati ya majukumu ya Bunge yaliyopo ni pamoja na kuishauri serikali juu ya utungaji wa sera na sheria mbalimbali za nchi.
Mafunzo haya ni muhimu kwa ofisi ya Bunge na ofisi ya Waziri Mkuu. Kwanza kutokana na mahusiano yaliyopo kati ya ofisi ya Bunge na ofisi ya Waziri Mkuu. Ofisi ya Waziri Mkuu ndiye mratibu wa shughuli za serikali bungeni, na mafunzo haya yanahusisha maafisa kutoka hizo pande mbili, na ni mafunzo ambayo yanahusiana na utungaji wa sera, na kama tunavyofahamu sera ndiyo mzazi wa sheria. Sheria nyingi zinatungwa baada ya sera kutengenezwa. Na hawa waliokuja kwa mafunzo haya ndio washauri wakuu kwenye ofisi ya Bunge, lakini pia wengine kule ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo mafunzo haya yatawasaidia kuwapa nyenzo za kutoa ushauri pale wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao bungeni, lakini pia na wale wa ofisi ya Waziri Mkuu wanapokuwa wanatoa ushauri kwenye ofisi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa REPOA Dr. Donald Mmari amesema majukumu makubwa ya REPOA ni kufanya tafiti za kisera, kujenga uwezo wa watafiti katika masuala ya kisera na kufikisha matokeo ya tafiti hizo kwa watumiaji, ikiwa ni pamoja na watunga sera na wafanya maamuzi juu ya mipango na mikakati ya maendeleo.
Kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo ya haraka na nchi inakwenda kuingia katika ngazi ya pili ya maendeleo kutoka kwenye uchumi wakati wa kiwango cha chini kwenda ule uchumi wakati wa kiwango cha juu. Kwa hiyo tunadhani ni muhimu sana kwamba hawa ambao ni wasaidizi wa watunga sera, watunga sheria wanafahamu vizuri ni namna gani ya kutumia takwimu zilizopo, tafiti zilizopo au hata kufanya tafiti zingine ambazo zinaweza kujibu kufidia mapengo ya taarifa ambazo zipo wakati wa kufanya uchambuzi wa sera. Kwa hiyo ndio tunaona ni muhimu wa kufanya washa hii ya mafunzo.
REPOA kwa mwaka huu 2020 inaadhimisha miaka 25 tangu kuanzishwa kwake mnamo Disemba mwaka 1994 na kuanza shughuli zake rasmi mwaka 1995, ikiwa ni mwaka ambao nchi imefanikiwa kuingia katika kundi la nchi zenye kipato cha kati, ambapo wanaamini mchango wao katika hilo ni mkubwa.